Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Basi moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, huwa najitolea sana kukufundisha baadhi ya dawa na mambo mbalimbali ili yaweze kukusaidia kwa yule mwenye matatizo na kwa yule mwenye shida inayomkabili popote pale alipo, na akaweza kujisaidia na Mwenyezi Mungu akamponya. Basi inshallah tunaungana tena katika mwendelezo wa vipindi vyangu. Wewe tega masikio, endelea kufuatilia na utapata faida bila chenga, na kuwekea kila kitu waziwazi hapa ili kikusaidie wewe, familia yako, mtoto wako, ndugu yako, jamaa yako. Pale ambapo itakuwa umeshindwa kukusaidia, basi unaweza ukaniona dokta na nikakusaidia zaidi inshallah. Mwenyezi Mungu atubariki katika somo hili ili mjifunze na muelewe na liwasaidie. Basi ndugu zangu, kwa yule mwenye matatizo, najua matatizo ni mengi, lakini leo ninafundisha somo la namna kuna watu wanaishiwa damu. Yaani yeye kila kukicha ni kuongeza damu, yuko hospitalini, hata hospitalini wanaongeza mpaka wanashangaa kwamba nini kinachokunywa damu. Dunia ina mambo ndugu yangu. Mtu wa kwako unaweza ukawa una mgonjwa wako, lakini akawa anaongezewa damu inaisha, anaongezewa damu inaisha, wanaongeza mpaka na wenyewe wanachanganyikiwa kwamba kuna nini hapa, mbona hatuelewi nini kinachokunywa damu. Sasa nisikilize vizuri, kitu kinachokunywa damu katika mwili wa mgonjwa ni majini. Yaani ukimuona mtu wako ana damu inaishaisha, ujue huyo tayari kuna jini katika mwili wake anayekunywa hiyo damu. Tajaza muda mdogo tena mnaambiwa damu imeisha. Sasa huwa kuna kiumbe jini amemuingia anakunywa damu. Sawa sawa. Au wamemtengenezea pepo wa makaburini anakunywa damu kwa huyo mgonjwa. Ndio maana kila wakati inaisha, anaongezewa inaisha. Sasa nisikilize vizuri. Kwanza huyo ukishagundua ana tatizo la namna hiyo, inatakiwa mumuoshe dawa huyo mgonjwa. Alafu mpe dawa za kuongeza damu. Yaani kama mtamuongezea, lakini pia muwe mnampa dawa hizi za asili anywe ili akapone na akaendelea na mambo yake mazuri. Maana utajua hapo kuna nguvu chanya. Sasa ili umuokoe mtu wako, nisikilize vizuri. Kitu cha msingi inatakiwa utafute mwembe. Mwembe kila mtu anaujua. Nenda kapague magamba yake yale. Chukua magamba ya msambalawe, sawa sawa eh? Ushanielewa? Chukua magamba ya mkuyu kama utayapata, au chukua magamba ya mkuyu, au unaweza ukachukua ya mbuyu, sawa sawa, ukakata vizuri, ukayachemsha, ukawa unampa huyo mgonjwa wako anakunywa asubuhi, mchana, jioni, kutwa mara tatu kwa hizo Mwenyezi Mungu. Alafu mzambalawe huo huo, sawa sawa, mwembe huo huo, sawa sawa, uchanganye na jivu, sawa sawa. Ushachanganya na jivu, uende dukani au duka kalabu, waambie nipe karafuu maiti, changanya humo. Sasa na mchanga wa njia panda, tumia kumuosha huyo mgonjwa wako, ukilaani damu hiyo isinywiwe na mkaa. Basi kwa hizo Mwenyezi Mungu hali hiyo itakatika na mtu wako atarudi katika hali yake vizuri. Na ukishamtengenezea hivyo, basi mkinge na zindiko la aina yoyote ili asifuatiliwe tena. Na ukimpa huduma hiyo kwa hizo Mwenyezi Mungu nakwambia hali yake itatulia na ataendelea vizuri. Hiyo ni faida nzuri nimekupatia kwa yule mtu mwenye tatizo la namna hiyo. Mwenyezi Mungu awabariki sana, muendelee kufuatilia na kusubscribe channel yangu. Nitakuwa nawaletea vitu bila chenga. Namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255 745 382890. Sawa sawa. Pia unaweza ukanipigia namba nyingine 06 57 86 14 28. Sawa sawa. Unaweza ukanipigia pia alama ya kujumlisha 254 717 97 9806. Sawa sawa. Inapatikana WhatsApp, inapatikana Imo. Hiyo ni namba pia ya Kenya. Unaweza ukafika ofisini kwangu maeneo ya Mwanza, maeneo ya National kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pia unaweza ukafika Dar es Salaam maeneo ya Banana. Pia unaweza ukafika Kenya maeneo ya Nakuru Stage. Nitawaleteni baadhi ya vitu, endeleeni kufuatilia. Nitakuwa nawapa vitu bila wasiwasi. Mimi sifichi kitu, nawaweka wazi ili viwasaidie. Ndio maana yangu ya kuja hapa niwasaidie. Mwenyezi Mungu awabariki sana, ishara sana.